Yeah, karibuni sana. Leo nataka niongelee mada ambayo imejadiliwa mara nyingi na mimi nilishaongea mara nyingi, lakini kwa sababu ni changamoto ambayo bado ipo, ni muhimu tukaendelea kuiongea. Hii ni hatua za kuchukua wakati tunaanza biashara, na hii inaongelea zaidi watu wenye biashara ndogo ndogo, biashara za kati, hata wale watu ambao pia wanaanzisha biashara kubwa. Takwimu zinaonyesha kwamba biashara nyingi zinakufa ndani ya miaka 5, takriban asilimia 70 mpaka asilimia 80 ya hizi biashara zinakufa, na sababu zinaeleweka. Kwa hiyo ni muhimu sana kuzingatia yale mambo ya msingi wakati unaanza. Watu wengi wanafanya biashara kwa sababu kamwona mtu fulani anafanya. Watu wengi wanafanya biashara hawafanyi tafiti za kutosha, na madhara yake huko katikati inakuwa ni ngumu sana zile biashara kuendelea. Kwa hiyo nataka nitaje maeneo angalau matano muhimu ambayo utakiwa wewe uyazingatie wakati unaanza biashara. Eneo la kwanza, ukishakuja na idea, kwa sababu idea inatokana na wewe. Kila siku nashauri watu usimuulize mtu idea ya kufanya. Sisi wengine tunajaribu kushare ideas hapa na pale, kufungua tu, kukupa mwanga ili wewe mwenyewe sasa uweze kwenda deeper na kuweza kufuatilia kuhusu zile ideas. Lakini wewe mwenyewe kama mjasiriamali unakuwa tayari umeshaona fursa au umeona tatizo fulani ambalo linahitaji solution kwenye market. Kwa kitu cha kwanza kabisa ushapata ile idea ni kufanya tafiti. Na tafiti siongelei kwa mtu mdogo kufanya tafiti labda kumlipa mtu kufanya market research kubwa, kwa sababu hii inawezekana huna uwezo wa kulipia. Lakini tafiti tu zile ambazo ni za kiujumla, kujua ukubwa wa soko ukoje, wateja ni kina nani, nitawapataje, watu wengine kina nani ambao wana offer huduma kama hiyo au product kama hiyo, wana offer nini, kitu gani cha kufanya uwe tofauti. Kwa hiyo ile research ya kiujumla ni muhimu sana. Eneo la pili ni muhimu sana wewe kujua kiasi cha mtaji kinachohitajika ili wewe uweze kuanza ile biashara. Watu wengi wanaingia kwenye biashara wakiwa underfunded. Na underfunding ni moja ya sababu kwa nini biashara nyingi zinakufa, kwa sababu you run out ya vitu vya msingi huna, na ile biashara inakuwa haipo kwenye position ya kukupa wewe cash flow. Lakini ndani ya eneo la mtaji pia kuwa na kitu tunaita runway. Runway ni kiasi cha fedha unachokihitaji kwenye ile biashara kwa muda fulani mpaka utapoanza kutengeneza hela. Naona watu wengi, mtu anafungua duka labda la nguo, baada ya miezi 6 amefunga, kwa sababu alianza alitarajia ndani ya miezi 6 angekuwa tayari ameshaanza kujiendesha yeye mwenyewe. Hii mara nyingi inakuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo jiwekee runway, tunasema at least ya muda wa mwaka mmoja, na kama unaweza mpaka miaka 2. Najua of course kuna implication ya mtaji, lakini ukiweka runway ya mwaka mmoja, maana yake ni kwamba ukijipush ndani ya mwaka mmoja utaanza kuona ile biashara, lakini usitegemee biashara kuanza kupick up ndani ya miezi 6. Inatokea mara chache sana. Eneo la tatu na la muhimu ni kuwa na mpango au plan ya ile biashara. Unajua kuna maongezi mengi yanatolewa kwamba uhitaji kuwa na business plan wakati unaanza, uhitaji business plan and all that. Mimi kidogo nataka tofautiane kwamba kinachoongelewa hapa sio kwa mtu ambaye anaanza mdogo uwe na business plan labda kubwa imeandikwa page 40, page 50, umempa consultant. Not necessarily. Idea ni kwamba hujui vitu vingi wakati unaanza. Kwa hiyo business plan hata ukiandika basically itakuwa ina vitu vingi ambavyo ni assumptions. So rather than that, bora uanze wewe mwenyewe ulearn wakati unafanya. Lakini plan ninayoongelea mimi at least vitu ambavyo ni very basic, kwa sababu unajua huwezi kuamka tu asubuhi ukasema naenda kufanya ile biashara yangu. Lazima unajua nitapata wapi wateja, nitawapataje, nitafanyaje matangazo yangu, nitaajiri wafanyakazi wangapi, nitawalipa kiasi gani, bei nitapanga kiasi gani, nahitaji kuuza bidhaa au huduma kiasi gani. So lazima uwe na some form of a plan ili uweze kuanza. So lazima iwe ni peji nyingi, inaweza kawa peji moja, peji mbili, peji tatu, but at least you need some sort of a plan ili kukuonyesha wewe kuhusu lile soko. And then of course eneo la nne na la msingi ni kitu naita go to market strategy. Utapokuwa tayari umesha sasa unasema naanza na launch ile product au ile service, naendaje sokoni sasa? Naendaje sokoni kwa maana ya kitu gani cha kutofautisha, nitafanyaje sales, nitafanyaje distribution, je, nitakwenda kuwa na online, je, nita outsource logistics, je, nitakuwa nafanya events, je, nitawapataje wateja, je, nitakuwa na host labda sessions kwenye social media. Kwa lazima uwe una kitu kinaitwa go to market strategy. Na mwisho kabisa ni patience. Lazima usubiri. Biashara hai turn around ndani ya muda mchache. Lazima ujipe muda polepole, usubiri. Wakati unakuwa aggressive, unajiwekea vitu tunaita KPIs, key performance indicators. Unajua bana, mimi ndani ya miezi 3 nataka na achieve kitu fulani, ndani ya miezi 3 ni achieve kitu fulani, ndani ya mwaka nini ni achieve kitu fulani. Na ni muhimu sana wakati unakuwa patient, lazima lakini uwe una track ile progress yako. Kwa miezi 3 unakaa chini unajiuliza, nilijiwekea KPIs hizi, nimesha achieve nini? Miezi 3 mingine ndani ya mwaka If keep on tracking vitu ambavyo unavyovifanya, I tell you, ndani ya mwaka mmoja utakuwa umeweza kufanya vitu vingi sana, not necessarily 100%. Na mwaka wa pili ukiendelea kuimprove, then reporting na kusaidia wewe mwisho wa siku biashara yako iweze kuanza vizuri na kuweza kuendeleza.